إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد أيها المؤمنون، ama baada ya utangulizi huu, enyi watukufu wa Islam, yapaswa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutuba kama nilivyoipanga, nitazungumzia alfitanu wa asbabu thabati, majaribu, vishawishi na sababu ya thabati. Thabati ni kusimama imara katika dini, kwa sababu fitina ni kubwa katika ulimwengu tunaoishi. Bila kupata thabati kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitafuta sababu za thabati, vishawishi vitakutoa katika mrengo huu wa haki. Alfitanu wa asbabu thabat, fitna na sababu, kuelezea sababu za kuto kushawishiwa na fitina hizi ambazo zimetamalaki katika dunia tulionayo. Ayuha almu'minun, enyi waja wa Allah, watumishi wake, inna Allaha qad asbagha ala alibadi ni'aman dhahiran wa batina, si vinginevyo hakika ya Allah ameeneza neema nyingi mno kwa wanadamu zinazoonekana na zisizoonekana. Wastafa ni'matan hiya anfasu ni'ami, na akachagua neema ambayo ni muhimu sana katika hizo neema. Wa a'laha, na hiyo neema iko juu kuliko neema zote. Manahaha liman shaa min ibadi, neema hiyo hajapewa kila mja, wamepewa watu maalumu tu. Hao ni kina nani? Fa'adhamu ni'ma, neema kubwa kuliko neema zote, ni'matul Islam, ni neema ya wewe kuwa Muislamu, ni neema ya mimi kuwa Muislamu, ni neema ya wale kuwa Waislamu. Neema ziko nyingi, lakini kubwa katika zote, iliyokuwa juu kuliko zote ni neema ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa Uislamu ndo neema ya juu kuliko neema zote, Uislamu ndo njia inayopigwa vita na watu wengi kuliko kitu chochote hapa duniani. Vitu vingi vinapigwa vita, lakini Uislamu ndio namba moja kupigwa vita katika dunia, kwa sababu Uislamu ni nuru, na watu wengi hawataki kuishi kwenye nuru. Watu wanataka wajifiche, wafanye mambo yao kwa siri, wasionekane. Allah anataka mambo yafanywe kwa kuonekana. Sasa neema hii lazima ipigwe vita. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuithamini neema hii na moyo, kwa sababu una tabia ya kuingia vishawishi, moyo una tabia ya kuingia na majaribu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah, akasema Bwana Mtume, innal quluba, hakika ya nyoyo, baina isbu'aini min asabi'i Allah, Nyoyo ziko katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha, anaugeuza moyo wa mtu au atakavyo yeye Allah. Ndugu yangu katika imani, moyo wako sasa hivi ni moyo wenye imani na moyo wako uko kwenye kidole cha Mwenyezi Mungu. Akikigeuza kidole hicho, sio wewe tena, umeshakuwa ni mtu mwingine. Wakana Yaqub alayhi salatu wassalam, na alikuwa mzee wetu mzee Yaqub alayhi salatu wassalam, yusi auladahu bilhifdhi alaiha, alikuwa muda wote akikaa na watoto wake akiwahusia kuhusiana na neema hii kubwa, neema ya Uislamu. Akiwaambia nini? Anawaambia ya bunayya, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika ya Allah amekuchagulieni dini nzuri, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe ndani ya Uislamu. Ndugu yangu katika imani, Yaqubu alipoteza muda wake mwingi kuwachunga watoto wake, na akiwapa husia watoto, husia ni bora kuliko husia wote. Hakuwapa husia njoeni, nikifa mali fulani ichukueni, nikifa mashamba gawaneni, nikifa watoto wadogo zenu muwasomeshe. Hakuzungumza mambo haya sana kwa sababu ni neema ndogo. Yani mali ni neema ndogo mno, watoto ni neema ndogo mno, rasilimali, mashamba, wanyama, mifugo ni neema ndogo mno. Neema kubwa ya kumuhusia mtoto wako, ya baniya inna Allah astafa lakumuddin, hakika ya Allah amekuchagulieni neema kubwa ya dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila mfe ndani ya Uislamu. Hiyo ndio usia mkubwa aliokuwa akiwahusia. Ndugu zangu Waislamu, usia huu mbona umepotea katika familia zetu? Mbona wazazi hawawakusanyi watoto wao kuwahusia watoto usia wa dini? Mbona wajomba, mashangazi, kina bibi hawakai na wajukuu zao kuambia maneno mazito kama haya? Turudi kwenye maneno ya mzee Yaqub ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika kurasa za Qur'ani ili ziweze kusomwa, na aya hii ikawekwa katika Suratul Baqara, sura ya pili katika utaratibu wa mpangilio wa Qur'ani, na ikawa ni aya ya 132, ya baniya inna Allah astafa lakumuddin, enyi wanangu, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mafunzo yetu yanatokana na Qur'ani, haya ni mafunzo bora ambayo Allah ametupa tuweze kuwahusia watoto wetu dini. Ukimuhusia mtoto dini, hatokuwa na tamaa ya dunia, hatokuwa na vishawishi vya dunia, hatokuwa na majaribu, na majaribu hatokumbana nayo, kwa sababu amesimama, amenyooka katika dini. Ndugu zangu katika imani, wa min duai rasikhin, na katika dua ya watu waliozama kwenye mizizi ya elimu, walikuwa wakiomba dua hii katika maisha yao, walikuwa hawaachi kuomba dua hiyo, wakisema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Mola wetu, usizipotoshe nafsi zetu, nyoyo zetu, baada ya kuwa umeshaziongoza hizo nafsi, kuonyesha kwamba mioyo huwa inapotea kutokana na vishawishi na vikwazo na anasa zinazopatikana katika dunia. Kwa hiyo ili uwe salama kwenye maisha yako, watu wema waliozama kwenye elimu, na sisi natakiwa tuwafate watu hao wema, na maneno yao yametajwa kwenye Qur'ani, walikuwa wakisisitiza sana dua hiyo, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma, utupe rehma kutoka kwako, innaka antal wahhab, wewe ni mtoaji wa rehma nyingi. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kuomba dua hiyo, kwani kwa hakika vishawishi, anasa katika dunia ziko nyingi, na hizo ndizo zinaitwa fitna. Fitna ni vishawishi, anasa na vitu ambavyo vinakutoa katika njia iliyokuwa haki. Wa kullu muslimin, na kila muislamu aliyotamka shahada, maamurun bidu'a illah, anaamriwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fi salatihi wa sualihi alhidayah wathabata, katika swala yake anamwomba Allah hidayah, anamwomba Allah amthibitishe, yani ambakishe katika msimamo uliokuwa wa sawasawa, Ambakishe katika njia iliyonyooka, asimtoe kwenye reli. Hizi barabara zinazotengenezwa na wakandarasi, baada ya kumaliza ujenzi wao wanachora bara. Kuna mara nyingine inapita miwili, kuna mara nyingine imewekwa vipande vipande. Kwa wale madereva waliosomea alama za barabarani wanafahamu mstari huu mweupe maana yake nini ulionyooka, na kwa nini hapa ikawa miwili, na kwa nini hapa imekatika katika, na kwa nini pembeni ya barabara imewekwa mistari ya njano ambayo kazi yake ni kureflect wewe usitoke nje ya barabara, iwe ni usiku au ni mchana. Sasa hayo tunayaomba katika sala yetu kila yaumin, kila siku katika sala zetu 17 mara, tunaomba zaidi ya mara 17 kwenye faradhi peke yake, ukijumlisha na sunna za nawafil, sunna qablia, sunna baadia, as-sunanu rawatib, ukijumlisha sunna zile za kablia na sunna za baadia, ukajumlisha na faradhi zote, unaomba mara nyingi sana hii kuwa na thabati. Unamwomba Allah hidaya, unamwomba Allah nusra, unasemaje? Ihdina siratal mustaqim, niongoze njia iliyonyoka. Na hiyo ndo athabatu, njia iliyonyoka. Maanake njia zisizonyoka ziko nyingi. Kwa hiyo njia ni moja tu iliyonyoka, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie njia hiyo iliyonyoka. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqulu fil hadithi al-qudsi, na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-qudsi, anasemaje kutuambia sisi? Ya ibadi, enyi ya ibadi, enyi waja wangu, enyi watumishi wangu, kullukum dhalun illa man hadaituhu, ninyi nyote mmepotea isipokuwa yule niliyomuongoza mimi. Fastahduni, tafuteni uongofu kutoka kwangu, ahadikum, na mimi nitakuongozeni. Ndugu zangu katika ibada, huu ni wito uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwetu, kwamba tunathibitishiwa na Allah sisi sote tumepotea, sisi sote tuko wrong, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza. Ni kina nani sasa hao walioongoza? Allah akasema fastahduni, ebu tafuteni uongofu kutoka kwangu, ahadikum, mimi nitakuongozeni. Ukibweteka utaki kutafuta uongofu, Allah hana time na kukuongoa. Ukiwa bize na mambo ambayo yako nje ya uongofu, Allah atakuacha huko na ubize wako. Lakini uelewe, alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun, kalla law ta'lamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Neema zote hizi tunazoogelea nazo siku ya kiyama tutaulizwa mpaka neema ya dini yetu hii. Ndugu zangu katika imani, hadithi al-Qudusi imemaliza kila kitu. Nyote mmepotea ila yule ambaye nimemuongoza. Niliyomuongoza ni yupi? Fastahduni ahadikum, tafuteni uongofu. Uongofu unatafutwa. Usikae ukasema inshallah mimi Allah ataninusuru tu. Tafuta uongofu kwa jasho na damu, tafuta uongofu usiku na mchana, bijiddin wa kiddin. Tafuta, fanya bidii kama ambavyo unafanya bidii kwenye shughuli zako, hulali, husinzii, unasimamia, basi tafuta uongofu hali kadhalika hivyo. Wa fi akhiri zaman, katika zama hizi tulizonazo, takthurul fitan, vishawishi vimekuwa vingi, vishawishi vimekuwa vingi, fatuzazi'u qulubul ibad, vishawishi hivyo vinawatikisa na kuwatoa waja katika ule mstari ulionyoka, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye amerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imamu Muslim, anasema Mtume, badiru bil a'mali, fanyeni haraka kufanya matendo mema. Fitanun kaqita'i llaili lmudhlim, vishawishi vimejificha sana ndani ya usiku, kipande cha usiku chenye giza. Yusbihu rajulu mu'mina, asubuhi panapambazuka mtu ni muumini. Wa yumsi kafira, mpaka jua linazama ameshakuwa kafiri kwa matendo aliyoyatenda. Wayumsi mu'minan, asubuhi panapambazuka ni muumini. Wayusbihu Wayumsi mu'minan, jua linazama hali ya kuwa yeye ni muumini, lakini usiku unatembea mpaka panapambazuka, hapo tayari anakuwa ameshatoka kwenye Uislamu wake, ametoka kwenye imani. Yabiu duniyahu, watu wanauza dini yao, biiradhin min dunia, kwa ofa ndogo ya dunia. Unaiuza dunia yako kwa sababu ya mali, ofa ndogo sana hiyo. Usiuze dini yako kwa sababu ya ofa ndogo ya mali. Yabiu dina, anaiuza dini yake biiradhi dunia, kwa sababu ya zawadi ndogo ya dunia. Wale ambao wanauza dini yao kwa sababu wako bize kutafuta mali. Usiuze dini kwa sababu ya kutafuta mali. Mali ni zawadi ndogo sana, pepo ipo inakusubiri. Wale wenye kuuza dini yao kwa sababu ya kutafuta cheo, madaraka, usiuze dini yako kwa sababu ya kutafuta madaraka au kwa sababu ya kutafuta cheo. Mwenye kuuza dini yako kwa sababu ya kumridhisha mke wako au kupambana na wanawake, usikubali kuiuza dini yako kwa sababu ya kumfukuzia mwanamke akakutoa kwenye reli. Ndugu yangu katika imani, la tabi' dinak, usiuze dini yako biardhi dunia, kwa sababu ya zawadi ndogo ya dunia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. التثبت وأسباب الفتن وأسباب التثبت, majaribu na sababu zitakazokufanya wewe ukabaki katika dini yako. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huu wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa thabat. Kupewa Uislamu ni kitu mbali, kwa sababu vishawishi vingi sana. Ni Waislamu wangapi kwa kuzaliwa, kwa kusilimu, kwa kusoma wameshawishiwa, sasa wako nje ya Uislamu wao, wanashughulishwa na yale mambo tuliyoyataja hapo juu, wanashughulishwa na mali zao, wanashughulishwa na madaraka, wanashughulishwa na vyeo, wanashughulishwa na wanawake, wanashughulishwa na watoto, wako bize kana kwamba hivi nilivyovitaja wataondoka navyo. Kumbe tayari tuna mifano ya watu walioondoka, hawajaondoka na chochote katika hii dunia, katika hivyo nilivyovitaja, bali wale walioondoka na Uislamu, radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah, na sisi ndicho tunachokiomba. Sisi tuko nyuma ya wale waliotangulia katika ndugu zetu, jamaa zetu, wazee wetu. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa vishawishi ni vingi, yafuatayo ukiyafanya wewe hautokuwa miongoni mwa watu watakaoshawishiwa au watakaoingizwa kwenye majaribu kwenye hii dunia. Wa man taammala fi kitabillah, yeyote atakayezingatia, la kwanza hilo, taammala fi kitabillahi wa fi sunnati nabii, akazama kuishi kwa mujibu wa kitabu Allah, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajada jumlatan min asbabi tathabbutu Allah lilabdi, atakutana na sababu zile zitakazomfanya abaki kwenye reli. Na inatajwa reli maana yake ni njia nyembamba sana, lakini linapita dubwasha kubwa sana lenye tani nyingi, lakini ikichochora basi maafa yake nayo pia ni makubwa. Kwa hiyo tuziangalie hizo njia ambazo sisi natakiwa tuzipite. Sababu ya kwanza kabisa, al-iqbalu ala kitabillah, watu warejee kwenye kitabu cha Allah, hifdhan, wakihifadhi kitabu cha Allah, watilawatan, wakisome kitabu cha Allah, watadabburan, wakizingatie, wasisome sio kama gazeti tu linasomwa linatupwa kule. Qur'ani watadabburan, waizingatie, wa amalan, na waifanyie kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hilo ni jambo la kwanza. Ukihifadhi Qur'ani Ukapenda kuisoma, ukaizingatia, ukaifanyia kazi, ndugu yangu Muislamu, umeahidiwa wewe vishawishi vyote vya dunia vitakuepuka. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim, wa qala alladhina kafaru, walisema wale waliokufuru, laula nuzila alayhi alqur'ana jumlatan wahida, lau basi ingeshushwa Qur'ani mara moja tu. Qur'ani inashuka taratibu kwa miaka 23 ndio inaisha. Kwa nini isingeshuka mara moja tu kama gazeti imeshuka ili watu waongoke? Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Allah anasema tumefanya hivyo, tumeishusha Qur'ani taratibu taratibu, munjiman, taratibu, miaka 23, ili iweze kuthibiti kwenye nafsi yako, ili iweze kukaa sawa sawa kwenye nafsi yako, ili vishawishi visiingie wala Qur'ani isiingiliwe na virus. Ndugu zangu katika imani, wa min asbabi thabati, na miongoni mwa sababu za kuthibiti, al-imanu billahi ta'ala wal amalu salih. Tujitahidi kufanya matendo mema, kumwamini Allah na kufanya matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala amesema hilo, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, walioamini Allah amewathibitisha bilqauli thabit, kwa maneno ya thabati kabisa, tena fil hayati dunia, hapa duniani maneno yao yatakuwa yamesimama sawa sawa, wa fil akhira, na akhira pia maneno yao yatakuwa yamesimama sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat, msimamo bora wa kusimama katika njia ya haki. Wa min asbabi thabati, miongoni mwa sababu za kubaki kwenye reli, tadabbur qisasul anbiyai wa dirasatiha litaassi wal amalu, ni kuzisoma visa vya manabii pamoja na mitume waliotangulia, visa vyao, historia yao usome ili kwa ajili ya kujiliwaza. Ikiwa wewe ni mgonjwa, msome Nabii Ayub, aliugua muda mrefu hakutoka kwenye reli. Ikiwa wewe umefanya da'wa muda mrefu watu hawakuelewi, msome Nabii Yunus, alifanya da'wa akakimbia, akamezwa na samaki, akaja akafanya toba. Ikiwa wewe unakumbana na majabari watu hawakuelewi, msome Nabii Ibrahim, alipambana na wazee mpaka walimkokea moto wakamtupa, lakini alibaki kwenye subira. Kwa hiyo ukisoma kisa na qisasul anbiya, ukisoma visa vya manabii utapata faraja sana, utapata utulivu sana. Hakuna kinachokupitia leo wewe kikakutoa kwenye reli ambacho hakina sababu yoyote. Wako waliopitia magumu kuliko wewe na walibaki katika njia sawa sawa, na walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awabakishe kwenye njia hiyo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za kubaki kwenye mstari na kwenye reli basi ni wewe kusoma visa vya mitume. Ndugu zangu katika imani, wa min a'dhami asbabi thabati, miongoni mwa sababu za kubaki katika njia iliyokuwa sawa sawa, as-suhbatu saliha, chagua marafiki uliokuwa wazuri. Rafiki zako ni kina nani? Ikiwa kuanzia mke wako ndio rafiki yako wa kwanza kuliko wote, mchague rafiki aliyokuwa mzuri, atakayekuzalia watoto wazuri, atakayekuliwaza, atakayekushika mkono, atakayekushauri, atakayekukosoa, huyo ndo wa kwanza. Lakini rafiki zako wengine unashinda kwenye magenge yepi? Magenge yako ni yepi? Ikiwa genge lako la wavuta bangi, wewe utaingia huko. Ikiwa genge lako la wanywa pombe, utaingia huko. Ikiwa marafiki zako ni wazinifu, utaingia huko. Chagua marafiki wazuri watakao kushauri kwenye mazuri, na pale unapokosea wakakwambia kwamba hapo unakosea, njoo hapa. Ndugu yangu, katika kubaki kwenye reli ya thabat, chagua marafiki waliokuwa wazuri. Ndugu zangu katika imani, sababu za kubaki kwenye reli ziko nyingi na hatuwezi kuzimaliza. Tutosheke na kisa hichi ambacho ni miongoni mwa kukimbia maasi na maovu. Kisa cha yule mtu aliyeua watu 99 akapata nafasi ya kutaka kutubia. Ikiwa wewe umefanya madhambi, huwezi kumshinda huyu mtu. Kaua watu 99 kwa upanga wake, wewe umeua wangapi? Kwa hiyo fanya toba, usikate tamaa na hicho ulichokifanya. Kaua watu 99, anataka apatanishwe na Allah. Aliondoka akaenda sehemu kwa ajili ya kupatanishwa na Allah, akakutana na mwana wa chuoni.
Mwanachuoni akaulizwa akaambia, nimeua watu 99, je, naweza nikapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Mwanachuoni akamwambia, hakuna pazia baina yako na baina ya Allah, wewe fanya toba, lakini nakushauri usirudi kwenye kijiji ulichotoka kwa sababu watu wake ni waovu, hao ndio waliokusababisha wewe ukaua watu wote hawa. Nenda kijiji kadhaa kiko mbele yako, huko kuna watu wema wanamwabudu Allah, na wewe ukifika huko ujichanganye nao, utamwabudu Allah pamoja nao. Na yule bwana alifanya hivyo, na mauti alimkuta njiani, akawa ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu yangu, wewe ni nani mpaka ukashindwa? Kwa nini usihame kutoka kwa marafiki wabaya wanaokushauri mabaya, ukakimbilia kwa marafiki wazuri wanaokushauri mambo mazuri? Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tudumu katika njia iliyokuwa haki. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Lifestyle yoyote unayotaka kuishi wewe ishi nayo tu, lakini ujue wewe ni mufu mtarajiwa. Wahabib man shi'ta, lakini katika maisha kuna kupenda. Penda hicho unachokipenda sasa hivi, fa innaka mufariqu, iko siku utatenganishwa na hicho unachokipenda. Wa'mal ma shi'ta, fanya unalolifanya sasa liwe jema au baya, fa innaka majziyun bihi, utalipwa. Albirru la yabla, fanya wema, wema hauozi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu hafi, atakulipa kwa kila hatua. Kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف الأمور صرف أمورنا على طاعتك، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر.